Tunapata gharama kubwa zaidi. Kwa mfano ndani ya Ganze sasa ile miradi ambayo iliachwa na wale watangulizi wangu ina ni gharimu zaidi ya milioni 160 kuikamilisha, na nimeamua kufanya hivyo, ambayo inanichukua miaka 4. Zile pesa zote tunazirekebisha, tunakamilisha miradi ambayo iliachwa na wale walinitangulia, ambao haya wale wenzangu wengine walikuja wakapuza, lakini tunaangalia madhumuni ya kuanzisha miradi kama ile ilikuwa ni nini, na miradi mingi ni shule, ilikuwa ni kusaidia wakazi wale maeneo, si kwa ati ilikuwa ni kusaidia wale ambao walikuwa ni wajumbe na familia zao. Kwa hivyo ningetaka hata wabunge wenzangu kule ambako kama kuna miradi ambayo iliachwa na watangulizi wetu, ni vyema tuwekee pesa tumalize ili iweze kunufaisha wale wakazi wale maeneo. Na hiyo ndio kitu ambacho tunafanya, na nashukuru Mwenyezi Mungu kufikia mwezi wa 9 mwaka huu nafikiri nitakuwa nimebakisha miradi mitatu peke yake ndani ya Ganze, lakini ile mingine yote nitakuwa nimemaliza, na tunaendelea mipya kama huu ambao tumeanzisha hapa Madamani. Huu ni mradi mpya, si ile ya kumalizia ama si ile ya kurekebisha. Miradi mingi ambayo ilikuwa imeachwa ilikuwa miradi ya madarasa. Kwa kifupi, tuko na shule zaidi ya 30 ambazo zinahitaji urekebishaji, lakini kwa sababu ya upungufu kuna baadhi ya zile shule tutaweza kuzirekebisha kwa na ziko katika kila ward. Ukitaka kukamilisha matatizo madarasa ambayo yako ndani ya Ganze kwa sasa ina gharimu takriban bilioni 2, kwa sababu Ganze ni kama yote hakuna madarasa, yote shule nyingi ziko hali mbaya zaidi. Nyingi zilijengwa wakati ule ni wazazi ndio walijitolea kujenga matope na ziko hali mbaya. Kwa hivyo kile kichache ambacho tuko nacho tunajaribu kugawa kila ward, tuhakikishe kwamba ni shule ngapi tunazishughulikia. Kama leo nimekuwa ward ya Sokoke na siku ya Jumatatu nitakuwa ward ya Ganze na ward ya Jaribuni kuanzisha miradi mipya pia huko kujaribu kujenga. Hii ni kuhakikisha kwamba ndani ya Ganze tunajaribu kugawa sawa sawa, kwa sababu jukumu langu kama kiongozi ni kuhakikisha kwamba rasilimali zinasambaa kila upande. Hatuwezi kupeleka sehemu moja peke yake ama hatuwezi kuangalia sehemu moja peke yake. Hata nikasema kwa mfano nachukua zile pesa zote za maendeleo ambazo napata niziweke kwa wodi moja, haitaweza kukamilisha katika ndani ya miaka 5, haiwezi kukamilisha. Kwa hivyo nina imani kuu kwamba Wizara ya Elimu pia itasaidia zaidi kuweza kuongezea pesa. Wamekuwa wakisaidia kidogo kidogo, lakini lazima waongeze zaidi, kwa sababu tumeona kwamba kuna msimu ambao unaendelea wa kwamba Wizara ya Elimu inapeleka pesa za miradi katika sehemu nyingine ambao tayari wana nafasi nzuri. Utakuta wanapeleka sehemu ambao katika hizi pesa za maendeleo bungeni wengine wanazitumia kuondoa simiti wakiweka tiles, wengine sasa wanajenga swimming pools, ikiwa sisi shule zetu ziko hali mbaya. Tumeshindwa hata kuweka ukuta. Ukija mahali kama Madamani hakuna madarasa, itakuwa ni fedheha ukija hapo ukisema kwamba unataka kujenga ukuta kuzunguka shule na madarasa hakuna. Haya yanakuja kwa sababu mwanzoni kulikuwa na mapeni ambayo yanaweza kutoka katika Wizara ya Elimu ambayo ilikuwa inaweza kusaidia zaidi, lakini tunaona kufikia sasa ile pesa hatuwezi kupata, na shule nyingi zina matatizo zaidi, wazazi hawana pesa, kwa hivyo inakuwa ni vigumu kufanya marekebisho. Ndio tukaona katika hazina ya maeneo bunge, badala ya kuenda kuzunguka kujenga madarasa mapya, kama kunaona kuna darasa ambalo lilikuwa limejengwa na wazazi ama wahisani na msingi wake uko thabiti zaidi, lakini iko na matatizo, tunachukua nafasi hiyo kurekebisha ili tuhakikisha kwamba badala ya kuacha tujenge upya, tunaziba ule ufa, siwe nzuri zaidi, tupige kwenda mbele. Kwa hivyo kuna baadhi ya shule ambazo tunazishughulikia, tunajua hatutaweza kuzimaliza kwa sababu ya uhaba, lakini tutahakikisha kwamba nyingi ya zile shule tutaweza kuzirekebisha kufikia mwezi wa 9 mwaka huu tutakuwa tumemaliza na tutakuwa tunapiga hatua ambayo si mbaya sana. Katika mipangilio ambayo tulikuwa nayo, tulikuwa tunafikiria hii BBI itapita haraka, kwa sababu ilikuwa ikipita haraka, na pale ndani tumeweka huu mpango wa hazina ya maendeleo bunge, tulikuwa kama tunaunda ile sheria, tulikuwa tumepanga kuongeza zaidi, kwa sababu utaona kwamba kiwango ambacho kinakuja chini cha pesa za maeneo bunge, utakuta kwamba pesa zile zinaonekana kwamba zinafanya mengi zaidi kushinda zile pesa nyingine. Kwa hivyo iwapo zitaongezwa, ni kumaanisha kwamba maendeleo yataongezeka zaidi katika maeneo yetu. Kwa hivyo tulikuwa tumepanga kuongeza, lakini kwa sasa vile sheria iko vibaya, hatuwezi tukaongeza kwa wakati huu. Kwa hivyo iwapo pengine koti itaamua kwa kupendelea kwamba BBI iendelee, basi hapo tutakuwa tumepata nafasi nzuri kama Wakenya kuhakikisha kwamba tunaongeza pesa za maendeleo ya eneo bunge ili tupate pesa nyingi zaidi ambazo zitatusaidia kuja katika maeneo yetu kuendeleza miradi mbalimbali. Kwa sababu tukiacha hizi pesa kwa wizara, kawaida wengi watu tunaumia. Kwa mfano, shule ya Madamani toka ianze, wizara haijaweza kujenga darasa lolote hapo. Wizara haijaweza kununua hata meza ya mwalimu mkuu toka mwaka 1963.
Na pesa zinawekwa kwa wizara. Si unaona ni watu wameachwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo ni muhimu tupate mahali ambapo tunaweza kuzifuata kwa urahisi kuliko zikae pale ambapo hatuwezi kuzipata.
Hatujafikia hata asilimia, tuseme tuko kama asilimia 50. Tunahitaji asilimia zaidi 50 ingine ili kuhakikisha kwamba kila kitu katika shule zetu za upili na za msingi iko sawa sawa. Kwa hivyo ukosefu uko. Nashukuru wale ambao viongozi ambao walinitangulia kwa sababu waliona ni vyema kuanzisha hizi shule kwa wingi sana, ambao ni jambo zuri, imesaidia sana. Kwa sababu nakuta kwamba shule kama hii ambayo tuko nayo hii Kurawa, utakuta kwamba ni shule ya kijijini na inafanya vizuri. Na imesaidia wazazi, imesaidia wanafunzi. Mzazi ambaye hawezi peleka mtoto wake mbali, anakaa nyumbani na anamleta hapa. Imesaidia sana. Kitu ambacho iko sasa, sisi viongozi ambao tunaingia saa hii ni kuhakikisha kwamba tunaboresha kile ambacho wenzetu wameweza kukianzisha. Na saa hii naweza sema kwamba tuko asilimia 50 katika kuboresha miundo msingi katika shule zetu za upili na vile vile shule zetu za msingi. Shule ya Magarini ya shule za upili hasa ni zaidi ya 25 na shule za msingi ni zaidi ya 200 ambao ziko hapa. Na hii ni idadi ambayo tunawapatia tu, ukizingatia eneo bunge ukubwa wake, tunahitaji shule zaidi katika eneo bunge hili. Lakini ambayo iko tutakuwa tunaanzisha zingine pia vile vile tunajaribu kuboresha hizi ambazo tayari zilianzishwa kitambo.